Alikuwa amekwisha kusema.
And God had said already.
Kwa hivyo watu wengi, vijana wengi, wasichana wengi hupenda sana kusikiza mtu yoyote tu, mtaifa anamsikiza,
So many, our youth, many boys and girls really love to listen to anybody whatsoever. Be it a Gentile, he'll just listen to him
anatoroka wazazi wake,
and flee away from the parents.
anatoroka wazazi wake, anafuata mtu mvuta sigara, mlevi.
He'll flee from the parents and follow one, a smoker, a drunkard. Really?
Akisha kujulikana sasa ameolewa,
Once he's known openly, he's married or she's married.
basi anavumilia, maana amekubali mwenyewe.
Now he'll persevere because he has accepted himself.
Mtu anavuta sigara, mtu anakunywa pombe, anaanza kumbembeleza polepole.
We'll find one smoking, one is taking liquor. He'll start pampering him a little bit.
Sasa hata hivi kifua chako si unakiharibu hivi,
Now you see your chest here. You're just corrupting your chest with smoke here.
na hizi pesa unazokunywa kila saa si ungezihifadhi, ungesaidia watoto kusoma, kufanya nini?
Now all this money you squander out here, you would have saved at least to have savings and do other stuff.
Yaani anambembeleza sasa amlete kanisani.
You know you are pampering this person here and bring him to church.
Sasa yeye anamshangaa, maana wewe ulikuwa unajua sheria za kanisa letu, wewe ulikuwa unajua sheria za Mungu wenu.
Now you'll be surprised because you knew my conduct. You know how your God is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona hukukataa?
Why didn't you reject me?
Mbona hukunipinga?
Why didn't you oppose me?
Maana mimi nilikuwa sijui kama ukiwa kule huwezi kuolewa na mtu wa huku nje.
Because I had not known that you could not be married by one Gentile.
Wewe kumbe ulikuwa unajua.
So you knew clearly.
Mbona hukunipinga?
Why didn't you reject me?
Na kama ulinikubali nikiwa na vitu hivi, kwa nini unataka niviache?
And if you accepted me with this conduct, why are you really fighting for me to leave them?
Haya, ulinipenda na vitu hivi, kaa nami kama tulivyokutana.
Now you love me, love me with this. Stay with me how you met me.
Mimi sijakuzuia kwenda kanisani.
I've not stopped you from going to church.
Kanisani uko huru.
You are very free to go to church.
Ukitaka kwenda kwa mikutanoni, enda popote pale kanisa linasema, lakini niache na vitu vyangu.
If you want to go to the crusade, you can go. Wherever you have the events in church. But you leave me with my conduct.
Sasa amekuwa mtu anaishi maisha ya shida,
Now this one living just in problems.
na alivipenda mwenyewe.
And you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana naye hivyo hivyo, hata ukaja ukalalamika, hata ukapiga magoti, unafanya kazi ya bure.
The boy to the same case. Even if you come and complain, you come and kneel down, you are doing all in vain.
Mungu anakujua wewe.
God knows you.
Hata siku ile ulipowaza hilo neno la kusema nitaenda nje, yeye Mungu alikujua.
Even the day you thought of doing that and said, I'm going out, God knew you all the same.
Mungu alikujua mpaka utakapotengeneza njia zako wewe mwenyewe, Mungu akakubali
God knew you. It's until you come and amend your ways, you yourself, and God to accept your repentance.
ile toba yako ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo utaona mwangaza.
That's when you'll see some light in life.
Bila hivyo unarudishwa kanisani, lakini hujarudia Mungu.
Without so, you are taken back to church, but you've not returned to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo umerudi kanisani, lakini hujarudia Mungu, maana huna moyo wa toba.
Normally you return to church, but you've not returned to God. Because you don't have the repentance in your heart.
Utasumbuka sasa ukiwa ndani ya kanisa.
You'll still suffer in church again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utasumbuka sasa ukiwa ndani ya kanisa.
You will suffer now. Even